Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Karibu katika Dunia Duara. Msomaji wako ni mimi Esther Liaru. Tukianza na habari za kitaifa, serikali imesema haina mpango wa kubadili utaratibu uliowekwa kwa askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wa kukaa miaka 6 bila kuoa ama kuolewa mara baada ya kujiunga na jeshi hilo. Taarifa ya Abdullahi Juma inaeleza zaidi.
Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Dr. Stergomena Tax ameliambia bunge kuwa kwa sasa utaratibu huo utabakia kama ulivyo kutokana na misingi iliyowekwa kwa ajili ya kuandaa askari hao kulinda nchi. Dr. Stergomena amesema askari wapya wanaojiunga na jeshi wanahesabiwa kama wapiganaji ambao wanapaswa kupewa ujuzi zaidi na kutumika kwenye vita hivyo. Miaka 6 iliyowekwa ya kutokuoa ama kuolewa inatoa nafasi kwa askari hao kutumika katika shughuli za medani.
Kwa maaskari ambao nimewataja katika kundi la kwanza, hao huwa ni vijana wadogo wanajiunga wakiwa na umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo huhitaji kwanza kukomaa. Majukumu ya jeshi ni majukumu mahususi, lakini pia hawa ndio wanategemewa kama wapiganaji. Kwa hiyo huendelea na kozi mbalimbali na kuhakikisha kwamba wako imara wakati wote. Kwa hiyo mwaka huu, miaka hii 6 iliyowekwa, imeweka baada ya kufanya uchunguzi, lakini pia kuzingatia vigezo mbalimbali.
Waziri huyo wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa alikuwa akijibu swali la nyongeza la mbunge wa jimbo la Bunda Boniface Getere aliyetaka kupunguzwa kwa miaka 6 iliyopo kwa sasa kwa askari wapya wa jeshi kuoa ama kuolewa na kuwa kwa mwaka mmoja ama miaka miwili. Katika hatua nyingine, serikali ya Tanzania imewahakikishia Watanzania kuwa samaki wanaovuliwa na kupelekwa katika masoko mbalimbali ni salama na hawawekwi maji ya kuoshea maiti kama ilivyodhaniwa. Kauli hiyo imetolewa leo na naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa viti maalum Cecilia Pareso.
Mheshimiwa Makamu wa Rais alipokuwa jijini Mwanza aliagiza Wizara ya Afya ifanye utafiti ili kama ni kweli kinafanyika kitu cha namna hiyo basi kizuiwe mara moja. Naomba niwatoe hofu wa Tanzania. Hakuna jambo linalohusu tuchukue samaki kutoka Mwanza tulete Dodoma au tupeleke Dar es Salaam kwa kuhifadhi na maji ya maiti. Halipo jambo la namna hiyo. Naomba wawe na uhakika ya kwamba samaki wanaovuliwa na wavuvi wetu na wanaokwenda katika masoko mbalimbali wako salama, hawana shaka yoyote. Asante sana.
Pareso amesema hivi karibuni wamesikia katika vyombo vya habari kuwa wauzaji wa samaki katika baadhi ya maeneo nchini wanahifadhiwa kwa kutumia dawa za kuhifadhia maiti, hatua iliyosababisha makamu wa rais Dr. Philip Mpango kuagiza uchunguzi ufanyike kuhusu madai hayo.
Moja ya mambo yanayosemwa kusababisha kansa katika ukanda huu wa Ziwa ni pamoja na kutumia maji ya kuoshea maiti na chloroform kuhifadhi samaki. Kwa nataka kuomba kwanza vyombo vyote vya udhibiti jambo hili lidhibitiwe, na nawaomba sana wananchi wanaohusika tuache tabia hii.
Nikiripotia Mlimani TV, jina langu ni Abdillahi Juma. Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Fatma Mwassa amesema kuwa mkoa wa Morogoro bado upo nyuma katika masuala ya usimamizi wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo barabara, maji pamoja na usafi wa mazingira. Taarifa ya Happiness Mremi kutoka Morogoro inaeleza zaidi.
Mbona mnautani sana na kazi zenu? Wote mnakaa mjini, wote hamjaja hapa labda zaidi ya mwaka, wote mmekuja leo sasa hivi mnaongozana na mimi mnakimbizana.
Akiwa na mkurugenzi na mkuu wa wilaya Morogoro pamoja na wakuu wa idara mbalimbali katika ziara ya kukagua miradi ya maendeleo, mkuu wa mkoa ameonyesha kukasirishwa na usimamizi mbovu wa miradi hiyo ikiwemo ujenzi wa barabara, soko la viungo ambalo limeigharimu serikali zaidi ya shilingi milioni 30 na ujenzi wa jengo la utawala ambalo litaigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 3.
Morogoro ni mkoa una changamoto kubwa sana kwenye barabara. Kama kuna vitu vinatuangusha Morogoro ni maji, barabara na utunzaji wa mazingira. Hivyo vitu vitatu tumefeli kabisa tukijilinganisha na mikoa mingine. Nilitegemea mnionyeshe ghala kubwa, alafu eneo la display, yani kwamba hata kama una wakulima 50 100, kila mmoja anaweza kuwa amepanga bidhaa yake. Tufanye uwekezaji wenye tija. Hapa ni kama tunachezea pesa za serikali.
Awali akitoa maelezo, mkuu wa wilaya Morogoro Albert Msando amekiri kuwepo kwa uzembe katika suala la usimamizi wa miradi ya maendeleo, huku mkurugenzi wa wilaya hiyo Rehema Bwasi akitoa tathmini ya ujenzi wa soko la viungo.
Halmashauri yetu tuna changamoto za usimamizi wa miradi, tuna changamoto za kiutendaji na mambo mengine ambayo kwa kiasi fulani tumekuwa tukiyafanya kwa mazoea, lakini naamini sasa wilaya yetu hii imepata mwarobaini ambaye ni wewe.
Tulitoa kiasi cha shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa soko hili, lakini haujakamilika. Kwa hiyo tumetenga fedha kwa ajili ya kumalizia ili sasa tuweze kupata soko kwa ajili ya kukusanya mazao yote ya viungo ikiwemo karafuu, iliki, mdarasini na mazao mengine ambayo tunayalima ndani ya halmashauri yetu kwa upande huu wa TAWA.
Mkuu wa mkoa Fatma Bwasi akaiomba ofisi ya TAMISEMI kuangalia upya uongozi wa halmashauri hiyo, kwani imeshindwa kufanya kazi kwa ufanisi na kusababisha miradi mingi kukwama.
Hii halmashauri, to be sincere with you, hii halmashauri inahitaji overhaul. Hakuna halmashauri hapa. Yani hivi, yani kichaka mnamleta, yani alafu wenyewe mna hata wasiwasi, mmepaka na poda zenu, mkuu karibu.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Kufuatia kuongezeka kwa vitendo vya ukatili ikiwemo mauaji, serikali imeshauriwa kutoa elimu ya afya ya akili kwa jamii ili kutokomeza vitendo hivyo. Lucia Wilbert ana taarifa zaidi.
Kuongezeka kwa vitendo vya ukatili ikiwemo mauaji kwa wanandoa na watoto limekuwa tatizo kubwa. Mlimani TV imefika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kufanya mazungumzo na mwanasaikolojia Eric Bunono, ambapo ameelezea sababu za matukio hayo huku akitaja kuumizwa kihisia na unyanyasaji wa kijinsia.
Kujiua. Na viko viashiria vingi ambavyo wapelekea watu kufikia hatua. Ukiachana tu na sexual violence, kuna physical violence, lakini kuna emotional, tunaita yale maumivu au unyanyasaji au ukatili wa kihisia. Mtu anapoumia hisia zake pia anaweza akafikia hatua ya kufikia huko kwamba sasa bora tu ajiue. Lakini kuna watu wanapoteza wapendwa wao, watu wa karibu waliowapenda sana, kiasi kwamba anaona kwa sababu ya huyu mtu mimi siwezi tena kupata sababu ya kuendelea kuishi, bora tu nife nimfuate huko huko. Kwa hiyo inapofikia hatua hiyo pia mtu anaona bora tu ajiue. Ziko sababu nyingi, lakini hizo ni baadhi tu na chache ambazo zina uzito sana.
Kwa upande mwingine, ameelezea pia hatua na uwezo wa mwanadamu kuhimili msongo na hisia hadi pale anapochukua uamuzi mgumu.
Kwa hivyo pamoja na kwamba jamii inaendelea kutoa elimu, lakini bado watu afya zao za akili zina changamoto, kwa sababu vipato vimekuwa ni shida, hali ya uchumi imekuwa ni ngumu, ajira zimekuwa hamna, lakini watu uwezo wao wa kuhimili misongo yao ya mawazo au stress umekuwa ni mdogo kiasi kwamba mtu akikutana na kitu tu anakuwa mwepesi wa kukata tamaa, anakuwa na kupoteza tumaini, anakuwa mwepesi wa kuyakatia tamaa maisha yake, na mwisho wa siku kufikia hatua hiyo.
Aidha, katika mazungumzo hayo amesisitiza utoaji wa elimu kwa jamii na kuitaka serikali kuangalia namna ya kuisaidia jamii ili kupunguza vitendo hivyo.
Serikali basi nayo haja ya kuona kuna haja ya kuwa na vitengo muhimu vya kuwahudumia hawa watu, lakini pia kuajiri washauri na wanasii ama wanasaikolojia katika baadhi ya vitengo vyao maalum ambavyo vinaendelea kutoa huduma za afya. Waone afya ya akili kama ni kipaumbele na si tu ni kitu cha kawaida.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni Lucia Wilbert, Mlimani TV.
Katika kuadhimisha miaka 60 tangu kianzisho Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kimetoa msaada vifaa mbalimbali vitakavyowasaidia wanafunzi wenye ulemavu wa akili na usonji katika shule ya msingi Sinza Maalum. Aklim Kumbata ana taarifa zaidi.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kikiendelea kusherehekea miaka 60 tokea kuanzishwa kwake, leo hii kimetembelea katika shule ya msingi Sinza Maalum, shule ya watoto wenye ulemavu wa akili na usonji, na kutoa zawadi mbalimbali zitakazokuwa rafiki katika ujifunzaji wao. Profesa William Anangisye, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa ni mwanzo wa ushirikiano wa shule hiyo na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa tumekuja kuwatia moyo walimu, kuwatia moyo wanafunzi, kuwatia moyo wazazi, kwa maana ya kwamba Sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambao ni chuo cha umma kinachomilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tupo pamoja na wenzetu wadau wa elimu katika nyanja hii ya elimu maalum kwa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa tumefanya vitu kadhaa, si vingi, lakini tumeleta vitu vya madarasani, yani kuwasaidia walimu kufundisha watoto kama mlivyoviona. Tuna hii baskeli kwa ajili ya watoto ambao wanahitaji msaada, badala ya kubebwa mgongoni na walimu, itawasaidia walimu kuwatoa mahali sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine. Ahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nao katika kuhakikisha kwamba hakuna kinachokwama katika kuhakikisha kwamba watoto wanaohitaji elimu au watoto wenye mahitaji maalum wanafanikiwa. Kwa sisi tunashirikiana na shule. Tumemwahidi mkuu wa shule Dada Catherine kwamba tutakuwa pamoja. Tumemuunganisha yeye na shule kuu yetu ya elimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa ukaribu kuhakikisha kwamba malengo ya hii shule kuwepo hapa yanafanikiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa shule ya msingi Sinza Maalum Kaslim Musesa amesema kuwa zawadi hizo za vifaa mbalimbali zitaenda kusaidia watoto hao kujifunza na kuelewa zaidi.
Ni washukuru jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kutuletea hivi vifaa kwa ajili ya kuwafundishia wanafunzi hao wenye ulemavu wa akili. Hivi vifaa vitatusaidia sana kuwafanya watoto waweze kujimudu, waweze kujihudumia. Kama tunavyojua changamoto za watoto wenye ulemavu wa akili mara nyingi huwa hawawezi kujihudumia wenyewe kama mlivyowaona. Kwa hiyo kupitia vifaa hivi, kuna vifaa vya michezo. Kama tunavyojua kupitia michezo mtu anaweza kujifunza kitu. Kimeturahisishia sana, wameturahisishia sana katika swala la kujifunza. Kwa hiyo nawashukuru, Mungu aendelee kuwabariki na kuwatunza pia.
Baadhi ya walimu wa shule hiyo na wazazi wamesema kuwa wadau wengine waige Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kutembelea shule hiyo na kutoa misaada mbalimbali kwa watoto hao wenye ulemavu wa akili na usonji.
Dina Abasi Malia ni mwalimu, nafundisha wanafunzi wenye ulemavu wa akili hapa shule ya msingi Sinza Maalum. Kwa kweli zawadi mlizotuletea ni kama Mungu aliwaelekeza mahali husika pa kupeleka. Kwa mfano kama hizi wheelchair, watoto wengine tunabeba mgongoni, wanavyoenda kujisaidia, unabeba mgongoni. Saa nyingine na kwa upande wa nimeona madaftari umetuletea. Saa nyingine tunahangaika sisi walimu. Familia kama mnavyoona wazazi, hali ya uchumi ni ngumu. Mzazi unatoa daftari, ushaona mtoto anaendelea vizuri, unatoa hela yako mfukoni unaenda kumnunulia daftari. Lakini namshukuru Mungu, umetupa madaftari, vifaa vya kutosha, tunashukuru sana. Na hivi mlivyosema ni vingamuzi hivi, vitawasaidia sana kuona dunia na wao.
Stella Mchomvu. Nimelipokea hili swala vizuri kwa mikono miwili na tumefurahi sana sisi wazazi. Tunashukuru sana sana na tumefurahi mno. Tumeona nyewe wenyewe mpaka watoto wetu walivyofurahi.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amekutana na wadau wa sekta ya filamu, habari na wanazuoni kwenye mkutano wa uhamasishaji, usambazaji na uzalishaji wa maudhui bora ya ndani ya nchi. Glory Mbwilo na taarifa zaidi.
Katika mkutano huo, Waziri Nape amesema mabadiliko ya teknolojia yamekuja kwa kiwango cha juu na kupelekea makampuni ya nje ya nchi kutengeneza maudhui yenye utamaduni wao kwa ushindani na kuwafanya watu kusahau utamaduni wa Tanzania. Hivyo amewataka waandaaji wa maudhui kutengeneza maudhui yenye kufuata utamaduni wa ndani.
Ni ukweli usiopingika kwamba sasa mabadiliko ya teknolojia ya habari na utangazaji yametupeleka kwenye dunia nyingine ambayo usambazaji wa maudhui hauna mipaka. Sasa ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa tunatumia teknolojia iliyopo kuhakikisha kuwa na sisi tunaingia kwenye ulimwengu wa ushindani na utandawazi ambapo utavutia Watanzania na wananchi wengine walioko nje ya mipaka ya nchi yetu ili nao waweze kutazama na kueneza utamaduni wetu na vile vile kuongeza pato la taifa letu.
Aidha, Waziri Nape ametoa wito kwa Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kuandaa tuzo na kutoa ufadhili wa masomo kwa wazalishaji bora wa maudhui ili kuhakikisha utengenezaji wa maudhui ya ndani na kuweka msukumo kwa kuhamasisha wazalishaji binafsi.
Aidha, uandaaji na uzalishaji wa maudhui ufanyike kitaalamu, ikiwa ni pamoja na kutafiti aina ya maudhui yanayofaa kwa hadhira husika ili kukidhi matarajio ya hadhira husika badala ya kuendelea kutoa huduma ya maudhui kwa mazoea. Na TCRA hapa pia inaweza kuandaa scholarships tukasaidia wazalishaji wa maudhui. Maana mambo haya tukitaka yaendelee lazima tuwekeze. Fikirieni kufikiri scholarships kwa baadhi ya watu, tuwapeleke hata kama ni nje, waone, wajifunze. We can pick some of them kwenye hizo awards.
Nikiripoti kutokea hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Glory Mbwilo wa Mlimani TV.
Na katika habari za kimataifa, bunge la Uganda limelaani azimio la bunge la Umoja wa Ulaya kusitisha maendeleo ya sekta ya mafuta nchini humo, likitaja ni kutokana na wasiwasi wa mazingira na ukiukwaji wa haki za binadamu. Cleopatra Ngesi ana taarifa kamili.
Bunge la Uganda limelaani azimio la Bunge la Umoja wa Ulaya la kusitisha maendeleo ya sekta ya mafuta nchini humo, likitaja ni kutokana na wasiwasi wa mazingira na ukiukwaji wa haki za binadamu. Bunge la EU limezishauri Uganda na Tanzania kutoendelea na ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki litakalosafirisha mafuta kutoka magharibi ya Uganda hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania. EU pia ilizionya nchi wanachama wa umoja huo kutotoa msaada wowote wa kidiplomasia, kifedha au mwingine kwa miradi ya mafuta na gesi ya Uganda. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amesema mapato yatakayopatikana kutokana na mafuta hayo yatakuwa muhimu katika kuimarisha maendeleo ya kiuchumi ya nchi pamoja na kikanda. Shirika la kimataifa la Oxfam limesema njaa inaongezeka kutokana na uharibifu wa hali ya hewa, ambapo limetoa wito kwa mataifa matajiri kupunguza uzalishaji wa hewa chafu na yalipe fidia kwa nchi zitakazoathirika. Kulingana na ripoti hiyo ya shirika la Oxfam, hali mbaya zaidi inayosababishwa na uchafuzi wa mazingira inasababishwa na majanga kama ukame na mafuriko makubwa, ambapo maeneo yanayokabiliwa na athari hiyo yanashuhudia kuongezeka kwa majanga hayo pamoja na njaa kali kwa watu wake. Ripoti hiyo iliyopewa jina la njaa katika ulimwengu wenye joto kali imesisitiza kuwa baa la njaa limeongezeka kwa asilimia 123 katika kipindi cha miaka 6 kwenye mataifa 10 yaliyoathirika zaidi kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Von der Leyen amewasili mjini Kiev kwa ziara yake ya kwanza nchini Ukraine tangu nchi hiyo ilivyokumbwa na vita na kupewa hadhi ya kuwania wanachama wa Umoja wa Ulaya. Ziara ya rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya mjini Kiev inatokea sambamba na mkutano kati ya viongozi wa Urusi na China unaofanyika nchini Uzbekistan, ambao ni mwanachama wa zamani wa uliokuwa muungano wa Kisoviet. Von der Leyen amesema kuwa ziara yake ilikuwa ya tatu kuifanya nchini Ukraine tangu Urusi ilipoivamia mnamo mwezi Februari, japo amesisitiza kuwa ziara ya sasa ni tofauti na za awali. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Kocha wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi ameeleza kufurahishwa na hatua ya shirikisho la mpira Tanzania kumruhusu mchezaji Tuisila Kisinda kutumikia klabu ya Yanga. Omari Ibrahim ana taarifa zaidi.
Kocha wa timu ya Yanga Nasreddine Nabi ameelezea kufurahishwa na hatua ya shirikisho la mpira Tanzania kumruhusu mchezaji Tuisila Kisinda kuitumikia klabu ya Yanga. Aidha, kocha Nabi ameelezea maandalizi ya timu hiyo kuelekea mechi ya marudiano ya klabu bingwa Afrika dhidi ya Zalan ya Sudan Kusini.
Clubs africaines doivent apporter une autre dimension à cette équipe.
Kwa kujua kama mechi ya Champions League ni tofauti na mechi hizo zingine. Ni mechi ambayo inaleta utofauti kwa wachezaji na kuwaonesha ukubwa wenu.
Donc, il faut avoir cette attitude et cet état d'esprit.
So lazima hata kama wana uchovu, lakini hicho kitu wanakijua kama lazima tuende tutetee, sababu sisi ni wachezaji wakubwa na tupate matokeo kama wachezaji wakubwa.
Et cette attitude et état d'esprit doit être exprimé sur le terrain. Exprimé sur le terrain. Et c'est ce qu'on a essayé vraiment de mettre dans la tête des joueurs.
Kwa upande wao, baadhi ya wanachama na mashabiki wa klabu hiyo kongwe hapa nchini wamesema kuwa waliusubiri kwa hamu sana usajili wa mchezaji huyo.
Nimefurahi sana kurudi na kuruhusiwa kucheza ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu hata alivyoondoka kwa kweli nilisononeka. Nimesononeka sana. Ila sasa hivi nina furaha. Tulikuwa tunaomba hata kama TFF itabidi watuongezee hata uwanja urefu wake, ile spidi yake imerudi iko pale pale. Kwa hiyo ukinikuta huku na Tuisila Kisinda huku na Morrison, hapo tutatafutana ndugu yangu.
Ya, natarajia kutakuwa na mabadiliko kwa sababu Pale mbele lazima kutakuwa na mikimbio mingi, mpira utakuwa wa kasi kwa sababu kuna watu wa kasi, Morrison kasi, Aziz Ki kasi, na yeye mwenyewe TK Master. Tutakuwa na furaha sana Jangwani.
Nadhani kwa kesho, kwa mechi ya kesho ataonyesha chachu ya mchezo. Kwa hapo sina mengi zaidi ya hayo, ila kiukweli ni mchezaji mzuri sana. Mimi binafsi nampenda sana. Napenda hata Simba pia angempata mtu kama yule pale kwa spidi yake, tungepiga hatua fulani hivi. Nafikiri ndio hayo, sina mengi zaidi ya hayo.
Na kwa upande wa kocha wa Zalan FC amesema wamekumbana na timu bora, hivyo watapambana kupata matokeo kwenye mchezo wa pili.
Though our result will not be the same like the first result. This is the thing that we want to confirm the media house and the people of Tanzania and the football fans that tomorrow game result will not be like the first game result. This is a word from the coach.
Omar Ibrahim, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katika dira ya michezo kimataifa, kocha wa Manchester United Erik ten Hag amemsifia mshambuliaji Cristiano Ronaldo baada ya kufunga goli kwenye ligi ya Europa na kusema sasa Mreno huyo anafungua ukurasa wake wa magoli. Mudhakir Simba na mkusanyiko wa habari hii na zinginezo.
Kocha mkuu wa Manchester United Erik ten Hag amsifia Cristiano Ronaldo kwa kufungua ukurasa wake wa mabao huko UEFA Europa League. Ikiwa Alhamisi ya Septemba 15, UEFA Europa League iliendelea huku viwanja mbalimbali vikiwaka moto. Manchester United chini ya mwalimu mkuu Erik ten Hag ikipata ushindi wa kwanza katika michuano ya kimataifa dhidi ya Sheriff kwa ushindi wa mabao 2-0. Huku mshambuliaji wa kuchungwa kutoka Ureno akifungua ukurasa wake wa mabao kwa msimu 2022-2023 chini ya kocha mkuu Erik ten Hag. Mchezo huo kumalizika, Erik ten Hag alisema kuwa Cristiano Ronaldo alionyesha hali ya kuhitaji kufunga bao kwa kiasi kikubwa, kwani hata ilivyotokea Cristiano Ronaldo alikuwa karibu zaidi na mazingira ya mpira. Erik ten Hag aliongeza kuwa ni wakati mzuri sana kwa Cristiano Ronaldo kufungua ukurasa wake wa mabao. Kwa upande wa masumbwi, bondia machachari na mashuhuri wa ngumi za kulipwa wa uzito Alexander Usyk ambaye amejipatia umaarufu wake zaidi baada ya kumtwanga kwa mara ya pili bingwa kutoka Uingereza Anthony Joshua wiki kadhaa zilizopita hapo mwezi Agosti. Bondia huyo sasa amerudi nyumbani kwake na kuinua bendera ya taifa lake Ukraine. Ikumbuke nyumba yake hiyo ilivamiwa na baadhi ya askari wa Urusi kipindi Alexander Usyk yuko nje ya nchi yake. Mimi ni mwanamichezo wako Mudhakir Simba, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, na huu ndo mwisho wa Dunia Duara. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni Esther Liaru.